The Komodo Dragon, the lizard, anatembea zaidi ili kwenda kujipatia msosi. Hasa maisha yao huwa ni ya kusafa kwenda huku na kule, hivyo huwa wanapendelea zaidi kujilia wanyama, huwa wanameza tu, na endapo kama atakuwa mkubwa zaidi kama vile ng'ombe ama wengineo walio wakubwa, basi hunyofoa mapande na kujimezea moja kwa moja. Lakini ikiwa ni mnyama tu wa kawaida, ikiwa kama vile kima ama mijusi wenzao walio wadogo ama mbuzi, basi wao huwa meza tu. Kama huja subscribe, basi please bonyeza kitufe cha alama ya kengele hapo ili uwe wa mwanzo kuangalia video zetu za In the Page of History Graphic Animals World. Endelea kutazama jinsi maisha ya wanyama yanavyokwenda. Hata kima endapo watapoona sehemu ile imevamiwa na Komodo Dragon, basi kima wale hufunga safari na kuhama, kwa sababu hawana ubavu mkubwa wa kuwazuia zaidi Komodo Dragon. Komodo Dragon, the strong feet leg, huwa wanapendelea zaidi kuranda katika misitu iliyo mikubwa zaidi, kwa kuamini ya kwamba watapata chakula kilicho kingi zaidi. Hivyo husafa na kutafuta msosi zaidi katika maisha ambayo ya wadudu wanaoishi katika sehemu za misitu iliyo mikubwa zaidi. Huwa hasa wakiwaogopa Komodo Dragon, lakini hao ni miongoni mwa wadudu walio wakubwa zaidi. Hata simba akigundua sehemu hiyo imeingiliwa na Komodo Dragon katika sehemu zake anazoishi, basi huwa makini zaidi na wanawe, kwa maana komondo ni wadudu wa hatari, kwa maana miguu yao iliyokuwepo fiti na wana uwezo wa kukamata kitu kwa nguvu zaidi, na mkia wao ulio wa hatari, na pia huanzisha mapigano kwa hasira, tena wenyewe kwa wenyewe. Lizard ni wadudu ambao wakubwa zaidi huwa, na inatajwa saa nyingine hufika mpaka futi 20 kwa urefu, na endapo kama atakuwa ameshapea. Endelea kuangalia In the Page of History Animals Graphic World. Usikose kusubscribe. Keep watching now.